Kuja hapa watu wote tunakuja kushangaa moto unazidi kuwaka kuwaka, lakini hatuelewi ni kwa nini unaendelea kuwaka kwa kushuka chini, au kumana, kuna madini au vipi? Ndio hilo hatuelewi. Moto wenyewe umetengeneza asili kama ya majivu, kwa hiyo ukitumbukiza kitu kinazama kama fimbo nini, unaweza ikapotelea humo humo.
Ni ya kushangaza kidogo kwa sababu sio kitu cha kawaida kiasi kwamba naogopa hata kukaa karibu napo, unaweza kukuta labda chini kumeshaungua. Kwamba nahisi kwamba moto huu aidha unapenya chini kwa chini, sijajua imeingia kwa deep kiasi gani.
Endapo kama wakatafutwa wataalamu wa ardhi wakaja kuona hapa, labda ikashindikana moto huo kuzimwa, nadhani bila shaka wanaweza kaweka kama ikawa kama sehemu ya kitalii, wakatengeneza hapa ikawa sehemu kama ya kitalii, watu wanakuja wanatalii, nayo ikawa ni nzuri zaidi.
Yaani chanzo cha huu moto, kwanza nililima hili shamba, baada ya kulilima nikawa nimekusanya mabua. Hayo mabua nilivyoyakusanya ikabidi niyachome moto. Kuzima kwenyewe nikawa nachota maji na kuja na mwaga. Sehemu nyingine nilifanikiwa kumaliza kweli kuzima moto, lakini hapa ndio nilivyokuja kuangalia hapa moto ulinishinda, kwa sababu nimejaribu kuzima na maji, somba maji huko bondeni nimeshindwa, mpaka nyumbani kule nimesomba maji nimeleta ikashindikana.
Wataalamu wanaohusika na masuala ya madini na udongo wakifika eneo hilo wanaweza kuangalia udongo na wanaweza kusema ni kweli ni maozea.
Hapo tunaifanyia kazi kuanzia kesho. Tunatafuta vifaa vya kuchimbia hapa tuone ni namna gani chini kuna nini hapo jirani, sawa. Tukishajua kuna nini kwamba kweli kuna vitu aidha hiyo, ndio tunachukua tu. Kinachofuatia ni hatua nyingine ya kuhakikisha kwamba sasa huu moto mosha uendelee. Mimi nilisha kufanya kazi huko sehemu Songea, sehemu moja inaitwa Mbuyula. Nishawahi kuziba kufanya hiyo kazi tukiwa na marehemu Dr. Semkiwa, tulishafanya hiyo kazi ya kuziba. Mkanda ulikuwa kama hivi, lakini kitu cha kwanza tulichokifanya ni kujiridhisha kwamba kuna ni mkaa ndio unawaka. Ukishamaliza hapo sasa ndio hatua zingine zinafuatia.
Ndoto ya kila mzazi ni kumwona mwanaye anafanikiwa na kupata elimu bora, lakini pia awe safi na mwenye afya bora ya uhakika. Na wakati wote umekuwa ukijiuliza, je, ni wapi, lini na kivipi ikawa hivyo? Karibu Filbert Bayi Secondary and Primary School. Sisi tumejizatiti kutoa elimu bora kwa mwanao na kumfanya ndoto yake kutimia kwa 100%. Ngazi ya primary, mwanao atapatiwa elimu bora kutoka kwa walimu waliobobea wenye uwezo wa hali ya juu wa kufundisha watoto, bila kusahau mwanao atapata muda wa michezo ili kumjenga kiafya zaidi. Filbert Bayi Secondary School tuna mazingira halisi yenye mvuto na yatakayomfanya mwanao ajisomee kwa wakati wote bila usumbufu wowote. Pia tuna maabara ya kisasa na walimu wenye uweredi wa kutosha, maktaba bora iliyojaa vitabu aina zote vyenye kuendana na mitaala bora ya elimu ya hapa nchini Tanzania. Na ili kulinda afya ya mwanao, Filbert Bayi tunatoa huduma ya afya kwa wanafunzi wote katika kituo cha afya kilichopo shuleni kwetu. Mwanao atajifunza somo la kompyuta ili kumwongezea sifa ya elimu yake pindi tu awapo Filbert Bayi School. Filbert Bayi Primary and Secondary School tunafundisha michezo aina zote kwa wanafunzi wote, na hapa mwanao hata kama hana kipaji lazima atatambuliwa na walimu wenye sifa za kimataifa katika ufundishaji wa michezo ikiwemo football, netball, basketball, volleyball, table tennis, athletics na mingine mingi. Karibu na umlete mwanao Filbert Bayi. Tupo Kibaha Mkunza kwa shule ya sekondari na Kimara Campus kwa shule ya primary school, na kwa wanafunzi wa preform 1 karibu na ujiunge na Filbert Bayi Secondary School. Ada yetu ni nafuu kabisa. Pia tunatoa huduma ya usafiri kwa wanafunzi wote wa kutwa. Wasiliana nasi kwa simu namba 0754209238 na 0713294580 au tutumie ujumbe kwa email filbertbaischool@yahoo.com. Filbert Bayi, the house of champions.